Ni jukumu letu kukupa wewe taarifa bora za michezo na burudani, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, lakini nikwambie tu ya kwamba ili jukumu linawezeshwa na Sullivan Provost. Ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Mpeleke mwanao akapate elimu bora na si bora elimu. Karibu mwanamichezo mwenzetu, tujuzane taarifa nzuri za michezo na burudani. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunakwenda kuzungumza kidogo kwa kuitazama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Michezo miwili ya ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya Mtibwa Sugar, Simba 4 Mtibwa 2, dhidi ya Dodoma Jiji Simba 2 Dodoma Jiji 0. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, na najua uko vizuri bwana.
Yeah.
Kwanza umependeza sana tena sana.
Shukran.
Ndio, nataka tukatazame sasa klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye ligi, kiwango chao. Mambo yako vipi hawa Wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu?
Naweza kusema Bwana Sisco kwa ujumla kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumza, kwa kiwango chao wenyewe Simba kiwango bado hawajakifikia.
Ndio. Ndio. Okay.
Yes, nazungumzia wao wenyewe hapa, msisitizo standard za Simba wenyewe bado, lakini faida nzuri kwao ni kwamba hata kama bado hawajafikia kule ambako walikuwa wakionyesha kuelekea mechi za mwisho wa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, bado wamekuwa wakipata ushindi, wana ushindi wa 100% tayari wana mabao 6, sio kiwango kidogo, umeshaona.
Okay.
Lakini naposema kiwango bado, faida kwao ni kwamba wanaendelea kupanda. Ili kuna mara nilishalizungumza na ni vizuri nikafafanua zaidi, ni kwamba kadri mechi zinavyochezwa wanaendelea kupanda.
Ndio.
Bwana Sisco, nakukumbushia tu katika mechi ya rasmi walizocheza mpaka sasa Simba amecheza mechi ngapi? Mechi 4. Ndio, mechi waliocheza dhidi ya Singida Big Stars, mechi wamecheza dhidi ya Yanga, mechi wamecheza dhidi ya Mtibwa, mechi dhidi ya Dodoma Jiji.
Singida Big Stars, Yanga, ndio, Mtibwa Sugar na Dodoma Jiji. Yes.
Sasa katika mechi 4 hizi karibu zote ukiona wanavyocheza wanaongezeka, wanaongezeka, wanaongezeka. Kwa sababu kwa mfano nakumbushia mechi dhidi ya Yanga, Simba walimiliki mpira 44%, Yanga 56. Yes, Simba mechi nzima walipiga mashuti mawili, moja la kulenga lango, moja litoka nje. Lakini katika mechi hii iliyopita dhidi ya Mtibwa, Simba waliongeza idadi, umiliki wa mpira kwa mfano walipanda sasa kutoka 44% dhidi ya Yanga, siku wanacheza na Mtibwa uwanja wa Manungu wakamiliki kwa 53%. Unaona wamepandisha hapa.
Ndio.
Lakini sio hilo tu, kwenye mashuti wameongeza kutoka mawili mechi nzima dakika 90 wakapiga mashuti 11, manane yamelenga lango, manne magoli. Kwa maana hiyo mashuti yaliyolenga lango manne, manane, nusu yake ambayo ni 50% yalikuwa magoli. Ndio maana wakashinda mabao 4. Kwa hiyo unaona wameongezeka hapa. Sasa wameenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji kwa Mkapa sasa.
Okay.
Ile Simba soka sambusa soka biriani, kuna nyakati kadhaa zilionekana zimerudi. Yes, sizungumzii mechi nzima kwa ujumla.
Ndio.
Katika baadhi ya nyakati Simba walikuwa na ugonga watakavyo.
Okay.
Matokeo yake Dodoma Jiji walikuwa wakiutafuta kwa tochi, tunaweza kusema yule msemo wenu ule wa kifootball walikuwa wakiutafuta, ila kwa ujumla wameongezeka katika kucheza kwao, kwenye umiliki, namna wachezaji wanavyoendelea kuelewana, kuna vitu vimeongezeka sana.
Okay. Sawa.
Maana yake ni kwamba kila mechi inavyochezwa kati ya moja na nyingine Simba wanazidi kupanda.
Ndio.
Lakini kikubwa zaidi ni juu ya kile tunasema nini? Chemistry, muunganiko, maelewano baina ya wachezaji wenyewe kwa wenyewe. Unajikuta Dodoma Jiji kwa mfano katika mechi hii chini ya mwalimu Meles Medo walikuja wakiwa kwenye kiwango bora sana, kwa sababu katika mechi zile za ufunguzi zile nilizozishuhudia mimi za Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka kufikia mechi kabla hii waliocheza dhidi ya Simba, mechi bora kwangu ilikuwa ni mechi kati ya Dodoma Jiji na Coastal Union iliyochezwa kwenye uwanja wa Jamhuri pale Dodoma.
Ndio. Ndio.
Dodoma Jiji wakashinda mabao 2-1. Nasema ilikuwa mechi bora kwangu kwa sababu ilikuwa ni end to end, wanatafutana mwanzo mwisho, wote wakicheza vizuri sana, wakishambuliana kwa zamu.
Ndio.
Mwisho wa siku mipango ya mwalimu Medo dhidi ya Coastal Union ikalipa, kwa sababu alitangulia kufungwa, akasawazisha, akafunga la pili, akiwatumia wachezaji wake waliokuwa kwenye kiwango bora sana, akiwemo Rising Hafiz, akiwemo Emmanuel Martin, akiwemo Paul Peter Kasunda na wengineo. Mwisho wa siku akashinda hiyo mechi.
Ndio.
Sasa katika mechi hii dhidi ya Simba, Dodoma Jiji walikuja wakiwa kwenye kiwango bora na kweli waliisumbua Simba, kwa sababu mwanzo waliamua kwenye mkakati wao, na ni mtaalamu mwalimu Medo katika hili, kuhakikisha anaacha possession, yani anaacha umiliki wa mpira, yeye anamiliki position, anakamata nafasi, kuwapa wakati mgumu wachezaji wa Simba kupenya, kupita, kulifikia lango lake. Na kwa kiasi kikubwa katika cheza yake alionekana kufanikiwa. Lakini baadaye Mambo yaligeuka kwa sababu Simba wachezaji moja moja walikuwa wazuri sana, pamoja na uchezaji wao wa jumla jumla, wakashinda mabao mawili, mabao ambayo hakika pengine wangetulia wangefunga mabao mengi zaidi, kwa sababu yapo mabao ambayo mchezaji kama Jose Luis Miquissone alikosa ya wazi, ambayo kwa kawaida yake na jinsi anavyoweza kutumia nafasi, pasi ilikuwa ya kupenyezewa akiwa yeye ni through ball, alipenyezewa akiwa yeye na kipa akachagua, lakini mpira ukatoka nje. Pengine wangeshinda zaidi ya mabao mawili. Kwa hiyo ndio maana nasema Simba wameongezeka kiwango, na bila shaka kadri watakavyocheza zaidi ndivyo watakaongezeka kiwango, kwa sababu tukumbuke hawa ni wawakilishi wa nchi katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia katika michuano mipya inaitwa African Super League ambayo itaanza mwezi wa 10 ikihusisha klabu 8 tu bora sana barani Afrika. Sasa wao lazima wafike huko wakiwa kwenye kiwango bora zaidi. Ni kwamba golikipa wao Ali Salum Juma kwenye mechi hii dhidi ya Dodoma Jiji alipata clean sheet.
Ndio.
Tena anapata clean sheet wakati kwenye ukuta wao mchezaji miongoni mwa wachezaji wawili wakati ambaye huwa anacheza na Che Malone Fondoh katika mechi zile ambazo Simba walionekana mwanzoni mwa msimu, yani hizi rasmi rasmi hizi ikiwemo ya Ngao ya Jamii.
Ndio.
Nazungumzia Enoch Inonga Baka, hayupo. Amecheza kwa mara nyingine Kennedy Juma Wilson pamoja na Che Malone Fondoh hawajaruhusu bao, ambayo pia ni jambo chanya kwao. Kwa hiyo mwisho wa siku mechi mbili kwenye ligi kuu tayari wana mabao 6.
Okay.
Wameruhusu mabao mawili tu. Ni mwanzo mzuri kwao.
Sawa. Tutazame hapo Ramadhani Mbwaduke, mbali na mwanzo mzuri ambao umezungumza, nataka tutazame pia changamoto ambazo labda kwa michezo hii ya kiushindani ambayo tumeitazama, nini ambayo changamoto kubwa unaiona ikiboreshwa sana?
Yeah.
Umezungumza changamoto nyingi, lakini nataka ambayo ikiboreshwa Simba hii inaweza kawa ya moto zaidi ya hivi ambavyo tunaiona wakati huu.
Yako kama mambo matatu kwao changamoto, ambayo hizo changamoto zinaweza zikawa chanya kwao.
Ndio.
Moja, kutumia nafasi wanazotengeneza.
Okay.
Wateza nafasi karibu kila baada ya dakika, yani ndani ya dakika 10 wanateza nafasi nyingi sana za kulifikia, kwa sababu wanalifikia lango la wapinzani.
Ndio.
Lakini bado wachezaji wake wa mbele hawajaweza kuzitumia hizo nafasi kwa usahihi.
Okay.
Ingawa inajulikana kwamba kadri muda unavyokwenda watafanya hivyo, kwa sababu wana safu inayotisha sana kwenye safu ya viungo ushambuliaji na washambuliaji wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo pindi wakiklik wakarudi kwenye kile kiwango walichokionyesha katika msimu uliomalizika, Simba watafunga mabao mengi sana. Nakumbuka nasema haya kwamba Simba wachezaji wake wa mbele bado hawajarudi kwenye kiwango chao cha kupeleka mpira wavuni. Tayari wana mabao 6 katika mechi mbili. Hilo ndo jambo la kuogofya kwa wapinzani wa Simba, kwa sababu nakumbushia tu Bwana Sisco, wakati kabla nikiendelea kutaja changamoto nyingine, msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa ujumla yalifungwa mabao 561 katika ligi kuu.
Okay. Sawa.
Kwenye mabao 561 katika mechi 240, maana yake kwa wastani mabao ilikuwa ni 2.33. Haimaanishi mabao yana nukta, isipokuwa natumia kigezo cha kihesabu tukuonyesha mabao yalikuwa kwa kiwango gani.
Okay.
2.33 ni wastani wa mabao yaliyofungwa pa mechi katika msimu uliomalizika. Sasa na wao ndo walikuwa wamefunga mabao 75 kati ya mechi 30, wastani wa mabao 5 katika kila mechi mbili.
Ndio.
Kwa hiyo Simba yenyewe katika msimu uliomalizika Ligi Kuu Tanzania Bara mechi 30 walikuwa wanafunga mabao 5 kila mechi mbili, kwa sababu kila mechi moja wastani ni 2.5 kutokana na mabao 75 gawanya kwa 30, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini mechi mbili wana mabao 6, maana yake wastani wao wa mabao kupachika ni mabao 3, ambao ni zaidi ya kile walichoonyesha msimu uliopita kwa wastani. Hapa sisi tunaelewana vizuri.
Yes.
Na hapa ndo tunasema bado Simba haijaklik. Kuna watu kabisa wasema Simba bado haichezi vizuri, mwalimu Robertinho ana kazi ya kufanya.
Ndio.
Lakini ndo wastani wa mabao ndo uko hivi. Lakini sio hilo tu, wakumbuke Robertinho kocha anaendelea na mwenendo wake ule wa kutofungwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu atue nchini, kwa sababu alitua wakati Simba imeshacheza mechi 21, yeye akaanza kuongoza katika mechi 22 ambayo walicheza dhidi ya Singida Big Stars, walishinda 3-1.
Ndio.
Lakini kwa ujumla akaongoza mechi 9 ambazo alishinda 7, akatoa sare mechi 2, akapata pointi 23 kati ya pointi 27 za mechi 9, akafunga mabao 24, akaruhusu mabao 5.
Ndio. Okay.
Miongoni mwa timu alizifunga ni pamoja na Ihefu mabao 2-0 kule Ubaruku. Aliifunga pia Coastal Union bao 3-1 mechi ya mwisho.
Ndio.
Aliifunga Ruvu Shooting 3-0, aliifunga Polisi Tanzania 6-1, alitoka sare na Azam 1-1, alitoka sare na Namungo 1-1, aliifunga Yanga 2-0. Sio? Kwa hiyo baada ya kuifunga Yanga 2-0, unaona hapo kwa ujumla ni kwamba hizo mechi 9 ameshinda 7. Sasa kwenye ligi kuu msimu huu tayari ameshacheza mechi 2, zote ameshinda.
Ndio.
Maana yake ameshacheza mechi 11. Katika mechi 11 Robertinho tangu atue nchini kwenye ligi kuu Ashashinda mechi 9.
Ndio.
Kwa hiyo bila shaka ana changamoto naye ya kuendeleza hayo mazuri ambayo aliyafanya msimu uliopita na tayari ameshaanza. Changamoto nyingine ni juu ya mabeki wake. Hapa nazungumzia hususan Che Malone Fondoh. Bwana Sisco, Che Malone Fondoh ni beki bora sana. Yes, amedhihirisha hilo na ndicho alichokifanya katika ligi kuu ya Kameruni msimu uliomalizika, akisaidia Coton Sports timu yake ambayo yeye alikuwa nahodha kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Kameruni. Ndiye aliyekuwa MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya Kameruni, ingawa yeye ni beki wa kati. Lakini katika mechi zote hizi anazocheza tangu atue Simba ameonyesha kiwango cha juu sana, hususan katika kunyang'anya mipira. Changamoto pekee kwake ni kwamba apunguze kujiamini kulikopitiliza.
Okay.
Kuna wakati mwingine anatakiwa atekeleze majukumu ya kiulinzi kama beki. Mabeki wakati wao ni wa mwisho. Sio mara zote atatakiwa akokote mipira, afanye ile kazi anofanya kina Kanuti, kina Mzamiru Yassin, kina Chama, kina nani, kina Kibudi, yani wale ambao wanachukua mpira kwenda mbele. Sio mara zote afanye hilo jukumu, ingawa katika modern football beki wa kati katika mfumo unaotumia mwalimu Robertinho, wao ni sehemu ya waanzishaji mashambulizi, build up kutoka kwa kipa. Mabeki wa kati kama wana uwezo, kama anaonyesha yeye kukokota ni vizuri zaidi, kwa sababu anarahisisha ile kazi ya kufikisha mipira kwa usahihi kwa viungo wao wa ushambuliaji, ili hatimaye wakalete madhara kwa wapinzani. Lakini sio mara zote, hapa ndo msisitizo. Hakuna asiyepinga kwamba ana uwezo mkubwa sana, kwa sababu amedhihirisha katika hizi mechi alizocheza, lakini pale anapozidisha kujiamini anaihatarisha timu yake. Na hili bwana Sisco lilionekana kwa mfano katika mechi aliyocheza dhidi ya Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar, yes.
Alichoma, yes, kuna bao yes, imefungwa na Mateo Anthony, yes, kwa sababu tu ya udambwi damu kitaka kufanya.
Kaunta kachoma kibanda.
Pata mpira anataka kukokota, kanyang'anywa likazaa bao. Lakini kuna lingine tena likafungwa, yeye naye alihusika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hakuwa katika eneo lake wakati akishambuliwa, alikuwa amesogea sana juu. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo yeye na Kennedy Juma Wilson au Enoch Inonga Baka na mabeki kwa ujumla wanapaswa kuzingatia. Lakini kingine tumesema kwamba na hapa ni kwa kurudia tu kwa msisitizo, kila nafasi inayopatikana basi waitumie kama walivyofanya msimu uliopita, ambapo Saido Ntibazonkiza alikuwa top scorer ligi kuu Tanzania bara akiwa amefunga mabao 17. Chama alikuwa ndo mtoa pasi saidizi za mabao nyingi, pasi 14. Moses Phiri ambaye amerudi kwa kishindo, aliimbwa sana na mashabiki, akapata fursa akafunga, akadhihirisha kile alichokifanya msimu uliopita ambapo alicheza mechi 18 dakika 1523 akapiga mashuti 47, 23 yamelenga lango, akapachika mabao 10, pasi saidizi za mabao 3.
Akaweka goli, ndio.
John Bocco naye alifunga mabao 10, pasi saidizi ya mabao 1. Onana tangu akiwa Rwanda huko alifanya vizuri kwa sababu alifunga mabao 16 kutoa pasi saidizi za mabao 10 katika ligi kuu ya Rwanda na kuwa MVP, mchezaji bora ligi kuu ya Rwanda, na akawa mfungaji bora ligi kuu ya Rwanda. Sasa wote hawa na wengine kama Kibudi, kina Kramu wakipata nafasi, bila shaka wakirudi kwenye zile nafasi zao katika majukumu yao, katika uwezo wao walioonyesha katika msimu uliomalizika, maana yake Simba bado ina nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Nina wasiwasi wapinzani wa Simba wanaokuja katika mechi zinazozidi kuchanganya hizi wanaweza kupata shida zaidi kuliko walioipata Mtibwa, kuliko walioipata Dodoma Jiji, kwa sababu tukumbuke mechi mbili hizi wengi wanasema Simba bado, Simba bado. Sasa Simba bado imepiga mtu 4, imempiga mtu 2 bila. Ina mabao 6, imeruhusu mawili, pointi 6 katika mechi mbili, performance ya 100%. Simba bado imekutana na Yanga ambayo nayo ina nyota wengi, ikatoa suluhu ya bila bila kwenye penalti, ikatoa ngao ya jamii. Simba bado ikakutana na Singida Fountain Gate, sio? Ambayo nayo ina wachezaji moto msimu huu, wakiwemo kina Morris Uguchu Kuchuku kutoka Rivers United, wakiwemo kina Maruf Chakei, lakini bado Simba hii bado ilipata suluhu ikashinda kwa matuta.
Chuku, yes. Ndio.
Vipi Simba ikishakubali sasa, watu wakisema Simba hii sasa ndo ile iliyofika robo finali ligi ya mabingwa na kutolewa kwa matuta na Wydad Casablanca.
Tunayoitaka.
Sasa kama Simba hii bado inaua 4, inaua 2 bila, Simba ya kweli sasa ikikubali sasa itakuwaje? Si kuna watu watakuja kuumia zaidi, goli hizo 4 kwenda juu itakuwa kitu cha kawaida.
Hatari.
Basi bora iendelee kwa Simba hii, Simba bado, maana dozi zake zinakuwa 4 2, kwa sababu ikija kukliki itakuwa hatari zaidi kwa wapinzani kwenye ligi kuu Tanzania bara, ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho la Azam, lakini michuano mipya ya African Football League itakayoanza mwezi wa 10 na itazinduliwa hapa nchini. Hicho ndio naweza kusema bwana Sisco kuhusiana na mnyama Simba. Yeah.
Sawa, na mimi ni kushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Shukran sana.
Sawa. Bana, mimi sina la ziada, wacha nikushukuru wewe ambaye umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa. Tunasema tumefika mwisho. Nyuma ya kamera ni Eden Mtumbadi. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.
Stars, habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.